Hifadhi ya Taifa ya Nyerere imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya ndege nyuki drone kwa ajili ya kuwaswaga wanyama wakiwemo tembo wanaovamia makazi ya watu kwa lengo la kuwarejesha hifadhini bila kuleta madhara kwa binadamu. Matumizi ya teknolojia hiyo ya ndege nyuki drone ni matokeo ya juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kamishna mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Nyerere Ephraim Mwangomo amesema kuwa ndege nyuki drone zimewezeshwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fedha za kununulia vifaa hivyo. Kamishna Mwangomo amesema kwa kutumia teknolojia hiyo ya ndege nyuki kumekuwa na mafanikio makubwa ya kuwadhibiti tembo kwa kuwaswaga na kuwarudisha hifadhini wakiwa salama muda wote.
Kumekuwa na mafanikio makubwa ya kuwadhibiti kwa sababu pia tumekuwa tukitumia vifaa vya kisasa, hizi ndege nyuki drones, ambazo kwa kweli zimeonyesha matokeo makubwa sana, kwa sababu zimeweza kuwaswaga tembo kutoka kwenye maeneo ya vijiji, kutoka kwenye mashamba, kuwarudisha hifadhini mida yote mchana na hata usiku.
Kamishna Mwangomo ameshukuru jitihada za serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha teknolojia hiyo ambayo ameweza kuitumia na kuondosha athari ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa tembo kuvamia makazi ya watu na hata kuharibu mazao kwenye mashamba ya wananchi.
Tunashukuru kwa jitihada kubwa za serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo umelipa swala la uhifadhi kipaumbele kikubwa kabisa, na sisi tuko huku field kuhakikisha kabisa raia wanapata usalama wa mazao yao na askari wetu wanakuwa salama katika kazi zao.
Mwangomo ametoa wito kwa Watanzania kutembelea Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ili kujionea vivutio mbalimbali yakiwemo mandhari yenye kuvutia, huku akiwasisitiza wanafunzi kutoka shule na vyuo kuona umuhimu wa kufanya ziara eneo hilo aliloelezea kuwa tunu ya pekee.
Napenda kutoa wito murua kabisa kwa Watanzania wote kutembelea hifadhi zetu. Sisi wenyewe tukianza kuamka na kutembelea hifadhi zetu, watu wengine wataona kumbe hii kitu ni kitu kizuri cha kuvutia. Kuna malango hapa ya kuingilia hifadhi zetu. Kwa mfano upande wa huu kusongea kuna lango la Likuse Kamaganga. Kuna vivutio vizuri ndani ya hifadhi hizi, lakini na sehemu zingine zote kuzungukia hifadhi kuna mandhari nzuri ambazo mtu ukitembelea unaburudika. Kwa hiyo nitoe wito kwa makundi ya wanafunzi, vyuo, waje watembelee kwenye hifadhi zetu za taifa, waone urithi tulionao na ambao dunia inatamani kuendelea kuuona miaka na miaka inayokuja. Kwa hiyo sisi tuna tunu hii ya kipekee, tunaomba tuitunze kwa kutembelea.
Naye Deogratias Nicholas ambaye ni afisa wa uhifadhi mkuu msimamizi kanda kusini katika Hifadhi ya Taifa ya Nyerere amesema kwamba tangu kupatikana kwa ndege nyuki drone, swala la mgongano wa wanyama na binadamu uliokuwa ukileta hasara na kuhatarisha maisha kwa binadamu umepungua. Nicholas amesema kwamba tangu kupatikana kwa vifaa hivyo wamekuwa mstari wa mbele katika kupunguza athari za wanyama kwenye vijiji, huku akishukuru serikali kwa kuwapatia magari ya kisasa na ndege nyuki, hatua ambayo imewaletea ufanisi kazini.
Tutoe shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu kwa kutuwezesha kutupa vifaa vya kisasa ikiwemo magari, lakini pia tumeona kwamba tunatumia ndege nyuki ambayo pia ni kifaa au ni teknolojia ya kisasa ambayo ina efficiency kubwa, ina ufanisi mkubwa, lakini pia kwa kutumia nguvu kidogo, kwa maana kwamba nguvu kazi kidogo hasa za watu au askari wetu. Lakini pia ni kutumia au matumizi ya ndege nyuki ni matumizi ambayo pia yamekuwa ni rafiki na yamekuwa na usalama mkubwa, lakini pia tumeweza kudhibiti wanyama wakali hasa tembo kwa kiasi kikubwa sana.
Ausi Maulid Ausi ni moja ya wakazi wa kata ya Jafika Amesema wananchi wana matarajio ya kulima na kuvuna mazao yao, imani ambayo imekuja tangu askari wa hifadhi walipoanza kutumia ndege nyuki kudhibiti tembo.
Juhudi mnazozifanya au wanazifanya TANAPA, kwa kweli tunashukuru. Tunaomba ziendelee ili mwaka huu angalau tuvune mahindi, kwa sababu si kilimo chetu ni mahindi. Maana mbaazi ni kilimo cha muda mrefu, miogo kilimo cha muda mrefu. Hivi vyote tukilima huwa hatufanikiwi, hatuvuni. Sababu mahindi ni muda mfupi, tunajitahidi tunalima mahindi na tunafanikiwa kuvuna, lakini akiwa hajakomaa vizuri kwa ajili ya kukimbiza mnyama tembo.
Ausi ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa hatua ya kuonyesha kuwajali wananchi wake, huku akiahidi kuwa ifikapo Oktoba 29 mwaka huu wanakwenda kumpatia kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi droni au ndege nyuki zinafanya kazi usiku na mchana. Kwa kweli Oktoba 29 tunatiki kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.